Yes. Ebana, kama kawa mtazamaji, tuko swadakta kabisa na tayari tumekwisha kujikusanya katika kuangazia yale makubwa ya kihabari ambayo yameweza kujitokeza. Mimi ni Official Rose D, hii ni Bio Media, karibu endelee kusubscribe, ushare, like pamoja na kucomment. Tuangazie taarifa ambako Mange anatoboa siri video mpya Diamond anatulizana, wadau wameipotezea bana, ni mpango wa kuzima kesi ya Tundu Lissu. Right now katika mitandao ya kijamii mtazamaji wetu, stories zinagongana, stories zinaendelea kuhit na vichwa vya habari vimepamba, ikiwa ni video mpya ya Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Tulizana. Lakini pia story nyingine kubwa kabisa ni kuhusiana na kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, ambayo ni kesi imekuwa ikisikilizwa mara kwa mara, yani mfululizo kila siku mpaka pale ambako kutakapofikia hatima. Japokuwa pia hakuna ambaye anajua hilo kwamba hatima itafika lini. So wakati kesi hiyo inaendelea, majuzi bwana mkubwa Diamond naye aliweza kuachia wimbo wake mpya ambao unajulikana kwa jina la Tulizana. Hajakaa sana, siku ya jana akaachia video ya wimbo huo. So maswali yamekuwa mengi sana mitandaoni kuwa hii imekaaje? Ina maana kwamba Diamond hajaona yanayoendelea kufuatia kesi ya Lissu. Kwa nini asingesubiri mpaka ijulikane kwamba hatima ni nini? Yeye kaamua kuachia wimbo wake na anajua kwamba namna ambavyo watu wanafuatilia mziki. Kwa hiyo lengo lake ni watu wasifuatilie kesi ya bwana mkubwa Lissu, wafuatilie wimbo wake huo wa mapenzi. So kiukweli hii haiko sawa. Japokuwa sasa siasa na muziki ni vitu viwili tofauti, lakini pia ilibidi awe na moyo wa huruma. Hiki alichokifanya wakati wadau wanaendelea kuzua mijadala mitandaoni toka siku ya jana na leo, tumemwona Mange Kimambi naye ameweza kuzungumza na kuingilia kati sakata hili. Mange anatoboa siri kufuatia mpango wa Diamond Platnumz na kesi ya Lissu, ambako Mange amedai kwamba Diamond ameamua kuachia wimbo wake mpya. Lengo ni kuzima kesi ya Lissu. Lengo lake ni kuwafanya mashabiki zake wawe busy na muziki usio na maana yoyote ile na wasifuatilie yale ambayo yanaendelea katika kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Lakini pia Mange kuishia hapo, amedai kuwa pia Mungu alivyo ajabu, alichokifanya hakukifanikiwa kwa sababu mbadala wake watu wapo busy sana na kufuatilia kesi ya Lissu sasa inakwendaje. Video yake kama hawajaiona hivi, hii ni safi sana. Leo ina siku ya pili, lakini viewers milioni 1 bado hajaweza kufikisha. Lakini Mange hajaishia hapo, ameendelea kuwapongeza Watanzania kwa kusema kuwa waendelee kuwapotezea wasanii, wawe busy na masuala mazima ya ukombozi wa taifa la Tanzania. Lakini pia Mange aliongeza kwa kusema kuwa wadau wa unfollow pia peji zote za udaku, wawe busy na peji za wanaharakati wale ambao wanadai haki na kutetea taifa la Tanzania na kulikomboa pia. So mara tu baada ya Mange kufunguka hayo, wadau wamemvaa na kusema kuwa hata afanye nini, hata afanyeje, Tanzania hataiweza na wala hataweza kuwagombanisha tena, maana lengo la Mange ni kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata tabu na anajifanya kama anawatetea, lakini ukifuatilia vizuri ni kwamba hana maana yoyote zaidi ya kueneza chuki na kufanya uchochezi, watu waweze kukosa amani, na wameweza kumshutukia na wala hata mpata mtu yeyote yule. Wasanii watawasapoti, lakini pia page za udaku watazisapoti na watazifollow, ila tu watazi unfollow page zote za uchochezi wa amani ambao wanajifanya wakombozi wa taifa la Tanzania. Maana kiukweli hawazioni siasa na masuala ya muziki vinaingiliana wapi. So mimi natamatisha ile, mtazamaji wetu, endelea katika maoni yako kwamba je, unaamini kwamba Diamond ameamua kuachia video yake ya wimbo Anatulizana, lengo kuu likiwa ni kuzima kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, ama hili kwa upande wako limekaaje? Uwe na wakati mwema mtazamaji, maoni tutaweza kuangazia kwa wakati mwingine. Bye bye.